Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata mentor mbaya unakuwa mbaya. Ukipata mentor mzuri, mlezi mzuri, unakuwa mzuri. Sawa sawa fundi seremala, unakuwa unajifunza ufundi seremala. Sasa anaweza akaja mteja akakwambia, bwana anakuja yule, mimi najificha huko. Akija sema fundi hayupo. Akija unamwambia kweli wewe unalala pale, sasa nakumeta, anafanya mentoring kwako. Baadaye akifika anakwambia sasa bosi nani mwenye nani hayupo, anakwambia sisi tunachukua landa. Anamwambia huwezi kuchukua landa, ungemsubiri. Anaondoka. Sasa yule anakufundisha ile tabia, na wewe ukija kuwa fundi usipoangalia utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo marafiki ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikwambie marafiki wa kujiepusha nao. Kwenye nimeacha kipengele kimoja kwa sababu ya muda wangu, sifa na tabia za marafiki wazuri. Hicho nikiacha. Na naweza nikisema tu sifa na tabia za marafiki wazuri, unaweza ukasensi kitu. Hicho hicho unachokisensi ndio moja ya sifa. Yaani hicho hicho unachokifikiria ndio moja ya sifa. Sasa mimi niende kwenye marafiki wa kujiepusha nao, kwamba kwenye maisha yako huyo rafiki hahitajiki, na mwishoni nitakufundisha namna ya kufanya juu ya rafiki huyu, iwe kwenye huduma, iwe kwenye uimbaji, iwe kwenye nini, iwe kazini, hawa marafiki wa kujiepusha nao. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Rafiki wa kwanza wa kujiepusha naye ni yule asiyekiri kosa. Mara zote hujiona wako sahihi. Kwa Kiingereza unaweza ukamuita ni Mr. and Mrs. Right. Kama ni wa kike ni Mrs. Right, kama ni wa kiume ni Mr. Right. Yaani unapata rafiki yeye siku zote anajiona yuko sahihi, ila wewe ndio unakosea. Huyo hakufai. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanakuwa watu wepesi sana wa kukunyoshea kidole wewe pale unapokosea, ila wao hawataki wanyoshee kidole anapokosea. Sasa anza kuchukua marafiki ulionao kichwani, baadaye nitakufundisha namna ya kufanya. Sababu lengo langu mimi ninachotaka ufikie malengo ulionayo, usije ukachukuliwa na upepo wa rafiki, ukawa na rafiki kumbe sio sahihi kwako, au wa kiume, au unataka kumweka moyoni, au unataka kumweka juu ya kabati, na kutajia hapa. Kama unataka kumweka chini ya kapeti, nitakutajia hapa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu sio rafiki, kwamba marafiki wasiokiri makosa kila saa wanajiona wako sahihi, hawataki uwaboreshe, ila wanataka wakuboreshe wewe. Unajua rafiki mwingine unakutana naye, kila anachokifanya wewe anafanya hivi, anakwambia hivi, anakwambia hivi, lakini ukimwambia bwana naona unafanya hivi, yeye anakwambia subiri bwana, bwana tufanye, anakwambia haiwezekani, ngoja nikuoneshe namna ya kufanya. Huyo sio rafiki. Yesu asifiwe. Wanataka waone kuwa wewe una bahati kwa hiyo kuwa nao kwenye urafiki. Kwa hiyo wanataka wenye wanyenyekee. Yaani yeye anapokuja kwako huyu rafiki anaonyesha kwamba wewe kumshika urafiki una bahati, ila yeye hana bahati kwako, ila wewe kuwa naye wewe urafiki una bahati, na anataka sasa kunyenyekea kwake muda wote. Sisi kwenye huduma tunakutana nao, kwenye biashara tunakutana nao, shuleni tunakutana nao. Yaani anachokifikiria hata kama mnatembea, unamwambia bwana tupitie huku, hii mbali sana njia hii, kwenda bwenini huku ni mbali, tungepitia. Unamwambia wewe bwana subiri, wewe twende huku, kwani unawahi nini? Yaani kila anachokitaka kukisema yeye ni kifanya. Hata siku moja wewe hujawahi kuingiza wazo lake kwake. Hasa rafiki gani?
Kwa sababu kila wakati yani anakufanya kwamba uwe chini yake. Kwa hiyo uwezo wako wa kutumia akili na maarifa ulionayo unapungua. Ukipata mume wa hivi unapata shida sana wewe mama. Siku zote utajiona huwezi kufanya kitu chochote, na hata akisafiri hautafanya kitu chochote. Sana sana utakuwa unapiga simu, chochote utakachotaka kukifanya kitakuwa, yani unakuwa unaona tu kwamba yani siwezi, siwezi, siwezi. Rafiki aliye mzuri anatakiwa kuache na wewe utoe mawazo. Na hata kama ni nyumbani, hata kama mnajenga nyumba, umeolewa, mama, una mume wako, huwezi hata kusema haya madirisha mimi siyapendi. Anakuambia wewe unajua nini? Haya ndio madirisha yaliyo kwenye chati size. Kumbe wala yako kwenye chati, anayataka tu yeye. Hata kusema fundi ameharibu hapa, huwezi kusema, unaogopa kwamba nikimwambia baba hapa amefanya fundi kaharibu. Hapana. Huyu sio rafiki. Kwa hiyo ni wa kujiepusha naye, ujue mapema. Rafiki aina ya pili wa kujiepusha naye, marafiki wasiopenda uwezo wako uonekane. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mnanielewa? Wasiopenda uwezo wako uonekane. Kivipi? Hawa ni marafiki wanaopenda kuchukua sifa zako. Wanapenda kujionyesha kuwa bila wao usingefika hapo ulipo. Ni hivi, labda niwatafasirie kwa lugha rahisi. Unapata rafiki, lakini hata kusema asante, siku hizi fulani bwana amekuwa mwimbaji mzuri, nakwambia yule nimemfundisha mimi. Lakini anapiga mtindo tofauti kidogo. Hamna. Yule baada ya kumfundisha mimi, si nilimsaidia akaenda kwa fulani. Yaani yeye hataki wewe uchomoze juu, isipokuwa kila sehemu anataka aonekane yeye ndio yupo. Maana yake kwamba mpaka ulipo bila yeye usingefanya nini? Usingefika. Hasa fulani siku hizi nimemwona bwana amenunua gari nzuri, ile nilimuonesha mimi kwenye mtandao ile. Unafikiri anajua kitu bila mimi ile asinge, yaani unajua ndio mimi ndio mwenyewe, yaani fulani ni mimi. Hasa fulani anafunga ndoa. Anafunga nini? Tarehe 20. Ile ndoa yaani nimeisimamia sana. Hata yule mchumba aliye naye mimi ndio nilimtafutia. Si nilienda Dar es Salaam nikaonana na yule kijana, mimi ndio nikamwambia sasa kuna binti mzuri huku. Kwa hiyo kila kitu anataka awe yeye aonekane kwamba amekufikisha hapo. Maana yake kwamba uwezo wako wa kupanda, wa kuonesha hakuna. Hata kama mtakuwa eneo moja la kazi, akienda kwa bosi, hata kama umefanya kazi vizuri, akienda kwa bosi anakuwahi. Anasema sasa nimemwacha kule fulani, kuna vitu nimemuelekeza na kufanya kule. Kwa hiyo kwa bosi anajulikana yeye, wewe unakuwa mtokezi kwa bosi. Si mnajua hivyo eh? Yaani mnafanya vizuri wote kwa pamoja. Mkifika yeye alishafika kwa bosi. Unamuuliza mwenzangu, jana sisi tumemaliza wote saa 5. Wewe bosi uliona naye saa 5. Akapiga hata simu. Hasa jana bwana tulikuwa tunaenda, tulipofika Urambo, si tulikwenda na fulani. Nikamwambia, nikatoa wazo moja bosi. Nikamwambia baadaye, unajua bosi amesafiri, tufanye 1 2 3. Bosi anasema sasa umefanya vizuri sana. Yaani alikuwa amekosea kabisa. Kumbe umefanya kazi yote wewe. Hapendi wewe utokeze. Anapenda siku zote uwe chini. Sasa utaonekana saa ngapi? Utatoka saa ngapi? Utoke. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani badala ya wewe kuonekana, wanataka waonekane wao kwanza. Na wewe rafiki sio mzuri, kwa sababu unaweza ukawa na kitu kizuri. Yaani kila unachokifanya yeye anachukua. Wengine wanaita nyota yeye. Kila unachokifanya yeye anachukua, anatumia yeye. Kila unachokifanya yeye anachukua. Sifa na yeye anachukua. Ukipanda cheo yeye akakusaidia kupanda cheo. Yesu asifiwe.
Ukifanikiwa wanaumia kimya kimya. Yaani ukifanikiwa anaumia kimya kimya. Hana muda wa kukupongeza hadharani, ila mkikutana wanakupongeza. Asa nilikuona bwana jana na mlikuwa naye. Hata ukitoka sasa mko njiani kwa wawili wanakuambia sasa nilikuona bwana jana. Nilikuona jana, nilikuona sasa ulifanya vizuri. Sasa kama nilifanya vizuri kwa nini kusema kwa watu? Kuna mtu hapendi sifa. Kila mmoja sana anapenda sifa. Kwa nini kunisifia mbele za watu? Akisimama mbele ya watu hata kusifia, ila mtu wa wawili watakusifia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haya yako kwa vijana, yako kwa watu wengine wa kila namna. Ukitaka kutembea sana, wanakuwekea break ili usije ukawazidi, kwa maana hawataki uwe mkubwa kuliko wao. Akikuona unataka kuchokoza sana, anakwambia wewe hatufanyagi hivyo, unaharakisha mno, twende taratibu, nisikilize, wewe ukafanya hivi. Kumbe amejua kwamba unataka kwenda mbele zaidi yake, lazima kufunge break. Lakini ni rafiki na unaye kila siku. Kwa sababu gani? Wanataka siku zote muwe sawa, aidha muwe chini yao au muwe sawa. Tumwambia sasa, mimi nimeona gari bwana, ninataka nibadilishe hii gari. Ah, wewe gari umetumia miaka miwili, hii gari bado ni gari nzuri sana. Unamwambia mimi bwana, hii gari sijisikii, nataka nibadilishe. Hamna. Kumbe anajua ukileta gari nyingine yeye atakuwa wapi? Chini. Sasa nimeona kuna blouse moja nzuri, anamwambia ah, blouse kila siku utayaweza, utayamaliza yote. Wewe juzi tulinunua blouse, leo unataka blouse. Subiri, alafu mimi napendaga tu tunafanya kila mwaka angalau mara hii unanunua blouse. Sio kila wakati wewe blouse tu, viatu ni unayatumiaga kwa nini? Ah, yeye tu anaona kwamba ukinunua wakati huo yeye hana. Lakini rafiki na unaye. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini kuna marafiki wa namba 4, wakosoaji wa kila kitu. Kila unalolifanya lazima akukosoe. Wana maneno makali kiasi ya kwamba akikwambia neno unaweza usisahau miaka hata mitano. Yaani akikwambia neno ni rafiki, lakini unaweza usisahau. Kwamba kuna jamaa alishawahi kuniambia hivi. Yaani yeye ni kukosoa kila kitu unachokifanya, kila kitu. Unahubiri vibaya, unafundisha vibaya, hatuimbaji hivyo, hatufanyi hiki, hatufanyi. Yaani kila kitu unachokifanya wewe. Mimi nishawahi kuwa na rafiki wa hivi. Yaani mpaka ukipata kitu unaogopa kwenda kumwambia. Unasema sijui ataniambiaje Mungu wangu. Ukifika namwambia sasa wewe ndio umeharibu kabisa sasa. Hivi ndio kwa nini hukuniambia kabla ya kufanya? Na ni rafiki. Yaani ukipata tatizo mpaka unajipanga namna ya kumwambia. Utadhani unamwambia baba yako. Sasa sijui nikamwambie nini? Au niache tu. Na ni rafiki. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa sababu comment utakayoipata kule utasahau. Hawana faraja hata kidogo. Hana faraja. Kile unachokifanya hana faraja. Lakini kuna marafiki watano. Naomba msikilize, namba 5. Na ni wa mwisho. Maana na muda wangu unakwenda. Yesu asifiwe. Rafiki namba 5 ni rafiki huyu, na ni wengi sana kwa sasa. Na uwe makini sana, maana watashusha uchumi wako sana. Ni huyu wapenda kutumia rasilimali zako bila kuirudisha.
Au bila kukuhurumia. Mnawafahamu marafiki? Mnawafahamu? Anapenda sasa, sijui nitumie lugha nzuri, sijui nitakuwa nimekosea. Anakutumia wewe tu. Rafiki anayependa kukutumia. Mzee akichukua gari yako baba, umeweka mafuta full, anatembea naye, anakwenda nayo anakotaka yeye. Ni rafiki, anarudi naye mafuta. Mshahara ulikuwa umekaa huku, unakaa huku. Habari anasema gari yangu nimerudisha bwana. Unachungulia hivi, mbona mafuta yameisha? Na wewe bwana mlalamishi sana. Kwani mafuta tumetumia kiasi gani? Mafuta hayakuwepo, kama hayakuwepo hayakuwepo. Na hakwambia hata kwamba sasa hebu kuna hela kidogo hapo tuongeza, nimetumia mafuta. Kwake anaona ni haki kuyatumia mafuta yako mpaka kwenye gari yaishi. Na wala hajutii. Yesu asifiwe. Mkitoka out, wewe ndio wa kununua. Wewe ndio wa kubeba kwenye taxi. Wewe yani, na unaona kabisa mbona uwezo tuko sawa, yeye hatumii cha kwake. Ukifika kama ni hoteli, wewe ndio ununue na ulipe. Na wala hajuti kwamba kwa nini ananunua tu yeye. Anaona kwake ni sahihi wewe kutumia mali yake kwa ajili yake. Yeye akipitia kiatu mzee, pea yako, anaenda anachakaza, hadi mzee, kiatu na mimi nataka, nakwambia wewe bwana unaninyanyasa kwa viatu, nakurudishia kwa viatu yako. Lakini ni rafiki. Sasa hawa kwenye uchumi ni wabaya mno. Maana unachukia mpaka hata kufika hapa, halafu kusema huwezi kwa sababu ni rafiki yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukienda peke yako mahali ukamwacha, anakuja na kusema kwamba unataka kufa. Maana kuna watu wakikusema mzee, unakufa hata hajakupiga. Yaani maneno tu unaweza ukafa kabisa na ukazika. Ili maana anajua kwamba kule umepata sana, anataka aende na wewe. Na akienda, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda naye safari ya huduma, ulipie nauli ya kwenda na kurudi, na ukamlaza hoteli na umrudishe mpaka kwa mke wake kama ameoa. Lakini ukicheki, unajua kabisa kwamba mbona tuko sawa sawa kabisa, kipato kinini, unamwangalia tuko sawa, mbona yeye rasilimali zake hazitumiki? Nikutaji, anaweza kuchukua, nimesema gari lako limejaa mafuta, akalirudisha halina mafuta, hapati shida, na wala hawezi kukuomba msamaha, na wala hawezi kutoa hata hela. Akichukua pikipiki yako anaweza akakata, na akiharibu hatengenezi, anarudisha kama kilivyo. Anachukua pikipiki yako, anaenda anakata mnyororo wa pikipiki, halafu anakodi mtu anamvuta mpaka kwako. Anamwambia sasa pikipiki imeharibika bwana, sasa inakuwaje? Lakini rafiki mzuri sana atairudisha kwa fundi, si ndio? Bwana niungie mnyororo bwana, sasa nilienda nikaharibu, lakini yeye anairudisha kama ilivyo na mnyororo imeisha, anakuleta sasa pikipiki hii hapa nimeiweka. Mwambia sasa hivi sina hela hata. Bwana acha ulalamishi. Au unanyanyasa kwa sababu ya pikipiki? Tanunua na mimi. Anajihami. Rafiki huyu hawezi kufikia malengo. Huyu rafiki hawezi kufikia malengo kwa sababu anakutumia, na siku ukiishiwa anavyokutumia utamuona. Nina uhakika huo atatafuta mwingine. Anaweza kuja chumbani kwako, nimesema akachukua kiatu akaenda akapoteza, hana shida, anaona mali yako ni haki yeye kuitumia, ila ya kwake wala sio haki wewe kuitumia. Ni marafiki tunao wengi. Yesu asifiwe. Sasa nikasema vijana tuje tuzungumze, tuone wakati mwingine tunaharibikiwa wapi. Uwe makini. Biblia inasema Anakuwa yani yuko pamoja na wewe, ukilazwa hospitali yuko tayari hata kutumia wiki nzima kwa ajili yako. Hata unakuwa na rafiki ukilazwa haonekani, ukitoka ndio anaonekana. Unapata rafiki wa mwisho wa mwezi wa mshahara, anajua kabisa tarehe 20 hizi na 8 ni muda wa 25, 26, 27 ni mshahara. Na sasa uko wapi? Mbona unitafuti rafiki yangu? Hata useme tutoke. Anasema kumbe lengo ni mshahara. Ukiisha tena napotea. Yule rafiki ni panya ameingia kwenye mfuko wako. Lazima vijana